فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, nilikuwa nikiuza duka mwaka 1972, sikumbuki kwa muda gani, miezi 6 au mwaka au zaidi. Nalikuwa naiba dukani kila siku shilingi 100, na nafanya kazi na mwenzangu namuibia shilingi 20, na hilo duka silijui tena, na mwenye duka sijui uhai au amefariki, kwani nilikuwa mgeni huko na kufanya kazi. Je, nalazimika kufanya nini? Na kwa siku hizi shilingi 100 haina thamani tena kama nitampa maskini. Jawabu: kwa mujibu wa wenye ilmu, kosa la kumdhulumu mtu haki yake halisameheki isipokuwa mtu arudishe kile ambacho amekidhulumu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba dhambu baina mja na mja mwenziwe, fala taubata lahu hatta yarudda almadhalima ila ahliha, dhambi baina mja na mja mwenziwe haina toba mpaka alichodhulumu akirudishe kwa mwenyewe. Kwa hivyo ingekuwa anamjua mwenyewe, ingempasa arudishe hiyo haki yake, na kwa vile wakati wa sasa pesa hizo hazina thamani, basi ingepaswa akisie kwa wakati ule shilingi 100 inaweza ikanunua kitu gani. Kwa hivyo apime kwa ile nguvu ya pesa katika kununua bidhaa, halafu atakisia kiasi gani ambacho kachukua, mpaka moyo wake utulie kwamba kadri hii itakuwa imefikia na kuzidi kidogo kile ambacho nahisi nimekichukua, na amrudishie. Lakini kwa vile hamjui tena na hawezi kabisa kupata njia ya kumfikia mwenyewe, basi katika hali hii anapaswa hicho ambacho atakisia kwamba ndicho alichodhulumu akigawe kwa maskini Waislamu, kwa sababu kila haki iliyokuwa hajulikani mwenyewe hukumu yake ni kugawiwa kwa maskini Waislamu. Kwa maana hiyo vile vile atapaswa angalie hizo shilingi 100 kwa wakati ule zilikuwa zinaweza kununua kitu gani, akumbuke, halafu akisie kiasi gani amekichukua na kwa pesa za sasa hivi, kisha atawagawia maskini kwa nia ya kutokana na jukumu la haki hiyo asiyojulikana mwenyewe. Yule mwenyewe bila shaka itakuwa kwake yeye ni sadaka, ama huyu ambaye anaitoa kwa ajili ya kutokana na jukumu lake inakuwa kwake yeye sio sadaka, lakini kuondokana na lile jukumu, na bila shaka inatakiwa afanye hivyo kwa kuzigawa kwa maskini Waislamu. Akifanya hivyo itakuwa ameshaondokana na hilo jukumu, na hasa Mwenyezi Mungu akamkubalia toba yake kwa hilo. Wallahu a'lam.